Mwalimu wa shule ya sekondari ya St. Georges Nairobi iliyofungwa Jumatatu amekiri kuwa yeye ni miongoni mwa wanaochunguzwa kuhusu chanzo cha vurumai shuleni humo Jumapili usiku. Miongoni mwa maswala yanayopekuliwa na kamati inayochunguza ni madai ya kupigwa kwa wanafunzi pamoja na malalamishi mengine ambayo hayajafichuliwa na Wizara ya Elimu inayoendelea kukaa kimya. Laban Shaban alifika shuleni humo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Siku mbili baada ya shule ya upili ya St. Georges kufungwa kwa muda usiojulikana, mustakabali wa elimu wa zaidi ya wanafunzi 1500 unasuasua, mitihani ya kitaifa ikijongea. Wanafunzi walipogoma mwisho wa juma wakipinga adhabu ya kichapo kwa mmoja wao, walivunja lango kuu na kuingia mitaani kwa kelele na rabsha. Lango lililobomolewa Jumapili usiku wakati wa patashika limekarabatiwa huku uchunguzi ukiendelea. Jumanne asubuhi mafundi walikuwa wanachomelea geti katika shule lililokosa uhai wa kawaida wa wanafunzi. Kuanzia asubuhi, angalau maafisa 10 wa Wizara ya Elimu wakiwemo wa vyama vya walimu na tume ya utumishi wa walimu walikuwa katika mkutano wa kutatua mgogoro. Tulifika shuleni humu kufahamu hatua ya uchunguzi ilipofika kufikia sasa, wakati Wizara ya Elimu imeendelea kukaa kimya kuhusu suala hili nyeti. Miongoni mwa masuala yanayochunguzwa ni madai ya kichapo kikali kwa wanafunzi ambacho kimechochea uhasama kati ya wanafunzi na walimu. Mdokezi wa taarifa anafichua mwanafunzi wa kidato cha tatu alipigwa na mwalimu wa zamu kabla ya kupelekwa hospitalini kutibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani. Mwanafunzi huyo alikuwa shuleni wakati tukio hili lilikuwa linapelelezwa Jumanne hadi mwendo wa alasiri. Kupitia njia ya simu, mwalimu mkuu Assumpta Mwangi alikiri kuwa yeye ni mmoja wa wanaochunguzwa.
I'm not, as a principal, I'm not in charge of the school. So unajua ni ministry, why don't you just talk to the ministry? Because they are the ones who are investigating, still going on. Even me, I'm being investigated. So I can't give an answer. You know that, Laban.
Uchunguzi unaoendelea unapekua video za kamera za CCTV zilizonasa matukio shuleni humo Jumapili na Jumatatu kabla ya shule kufungwa. Kufikia wakati wa kupeperusha taarifa hii, Wizara ya Elimu bado haijatoa taarifa kwa umma kuhusu taharuki shuleni St. Georges. Laban Shaban, NTV.